Wakati serikali ya Iran ikithibitisha kufariki kwa rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi kwa ajali ya helikopta leo, maswali yaliibuka kuhusu kifo hicho. Rais alikuwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hussein Amir Abdollahian, ambaye pia amefariki dunia wakati alipokuwa akirejea kutoka nchi jirani ya Azerbaijan kwenye hafla ya uzinduzi wa bwawa. Wengine waliokuwamo ndani ya helikopta hiyo ni gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmat wa Irani na mwakilishi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki Ayatollah, pamoja na walinzi wengine. Viongozi hao walifariki baada ya ajali hiyo iliyotokea eneo la mlimani jimbo la East Azerbaijan. Ingawa chanzo hakijatajwa, inawezekana hali mbaya ya hewa ya ukungu ilikuwa imeenea eneo hilo. Hata hivyo, viongozi wa uokoaji vilivyopata shida kufika eneo la ajali kutokana na ukungu na mvua, baadaye vilipata mabaki ya helikopta hiyo kando ya mlima. Mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran Pik Hussein Kolivandi alisema waokoaji wamepona mabaki hayo, walisema hakuna dalili za uhai. Kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah aliwataka wa Irani wasiwe na wasiwasi kuhusu uongozi, akisema nchi itaendelea bila usumbufu. Jana serikali ya Iran ilifanya mkutano wa dharura asubuhi, huku kiti cha rais kikiwa kimeachwa wazi na kufunikwa na kitambaa cheusi. Kifo cha rais kinatarajiwa kusababisha mapambano ya madaraka, huku wagombea mbalimbali wenye tamaa wakijitokeza kushindania nafasi hiyo. Picha zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha raia wa Iran wakitoka mitaani kuomboleza baada ya tangazo la kifo cha rais. Kiongozi mkuu wa Ali Khamenei ametangaza kwamba taifa litaadhimisha siku 5 za maombolezo. Haijajulikana ni lini helikopta ya rais ilitengenezwa, lakini Bell 212 imekuwa ikitumika na serikali mbalimbali duniani kwa zaidi ya miaka 50, ikianza kutumika mwanzoni mwa miaka 1970. Kupitia kurasa zake za kijamii, Rais Samia Suluhu Hassan alituma salamu za rambirambi kufuatia msiba huo kwa niaba ya serikali ya watu wa Tanzania. Napenda kutoa pole za dhati kwa serikali ya watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kifo cha kusikitisha cha Mheshimiwa Ibrahim Raisi, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Tunaungana nanyi katika kuomboleza msiba wa kiongozi wenu. Tunawatakia nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu ambacho mnakipitia. Licha ya serikali ya Israeli kutotoa taarifa rasmi, baadhi ya maofisa wake waliozunguka na shirika la habari la Reuters wametangaza kwamba nchi hiyo haihusiki na ajali mbaya ya helikopta iliyosababisha kifo cha Rais Raisi wa nchi ya Iran. Israeli imekuwa kwenye msuguano na Irani na hivi karibuni lilishambulia ubalozi wa nchi hiyo nchini Syria na kusababisha vifo vya maofisa wa ubalozi huo. Hata hivyo, Iran ilijibu kwa kurusha mabomu nchini Israeli. Iran imekuwa ikiiunga mkono kundi la Hamas linaloendelea na vita ya Israeli. Maofisa wa Israeli waliotaka majina yao yasitajwe walikataa madai kwamba Tel Aviv alikuwa nyuma ya ajali hiyo. Kuhusu hilo, profesa wa historia nchini Tanzania Abdul Sherfu akizungumza na gazeti la Mwananchi alisema tuhuma za Israel kuhusika na ajali hiyo zinatokana na hila zake za kupanua vita kati yake na Palestina na kundi la Hamas. Israeli imekuwa ikipambana kutanua vita yake na Hamas ifike Iran ili Marekani ipate nafasi ya kuingia. Hata hivyo, alisema suala la hali mbaya ya hewa linaweza kuwa sababu nyingine ya mawingu na ukungu uliokuwa umefunika eneo hilo. Kumekuwa pia na mvutano ndani ya Iran, lakini hii ni dhana imekuwa ikitumiwa na vyombo vya habari vya Magharibi kuonyesha kuwepo kwa mvutano unaoweza kusababisha kifo hicho, japo ni kweli kuna mvutano na hakuna nchi duniani isiyo na migogoro.
Rais wa mpito itakuwaje? Kwa mujibu wa katiba ya Iran, iwapo rais atafariki dunia akiwa madarakani, kifungu cha 131 kinasema makamu wa kwanza wa rais ndiye atakayeshika nafasi ya madaraka, huku baraza linalojumuisha makamu wa kwanza wa rais, spika wa bunge na mkuu wa mahakama lazima lipange uchunguzi wa rais mpya na ndani ya muda mfupi usiozidi siku 50. Wakati taratibu za mazishi ya rais wa Iran zikiendelea, makamu wa rais Mohamed Mokhber anayetarajiwa kurithi nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo ameongoza mkutano wa dharura kwa baraza la mawaziri. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Mokhber aliyezaliwa Septemba 1 mwaka 1955 anaonekana kuwa karibu na kiongozi mkuu wa Ali Khamenei ambaye ana kauli ya mwisho katika masuala yote ya serikali. Mokhber alikuwa makamu wa kwanza wa rais mwaka 2021 wakati rais alipochaguliwa kuwa rais. Mokhber alikuwa sehemu ya timu ya maofisa wa Iran aliyetembelea Moscow Oktoba 2023 na walikubaliana kusambaza makombora ya ardhini na droni zaidi kwa chini ya Russia. Timu hiyo pia ilijumuisha maofisa wawili wakuu kutoka kwa walinzi wa mapinduzi ya Irani na maofisa kutoka Baraza Kuu la Usalama wa Taifa. Mokhber hapo awali alikuwa mkuu wa mfuko wa uwekezaji unaohusishwa na kiongozi mkuu wa Sedan. Mnamo mwaka 2010 Umoja wa Ulaya ulimjumuisha Mokhber kwenye orodha ya watu na mashirika yanayowekewa vikwazo kwa madai ya kuhusika katika shughuli za nyuklia au makombora ya ballistics. Miaka miwili baadaye walimuondoa kwenye orodha hiyo. Mnamo mwaka 2013 idara ya hazina ya Marekani iliongeza Setad na kampuni 37 ambazo zilisimamia kwenye orodha ya mashirika yanayowekewa vikwazo. Setad ni jina kamili ambalo Setad Iliali Faramani Halizate au makao makuu ya kutekeleza amri ya Imam. Ilianzishwa chini ya amri iliyotolewa na mawakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu mtangulizi wa Khamenei Ayatollah, baadaye ikawa imekamilika. Ikielezwa wasaidizi kuuza na kusimamia mali zinazodaiwa kutekelezwa katika miaka ya machafuko baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1977 na kuelezea sehemu kubwa ya mapato hayo kwa misaada. Rais ambaye alikuwa rais wa Iran kuanzia mwaka 2021 alionekana kama mtiifu kwa utawala na ufuasi wa kiongozi mkuu Ali Khamenei. Katika uchaguzi huo, chini ya nusu ya wapiga kura wa Irani walijitokeza kupiga kura baada ya wagombea wengi wakati kuzuiwa kugombea. Alizaliwa mwaka 1960 Disemba 14 Mashhad, karibu na Jolfa nchini Iran. Rais alikuwa kiongozi wa kidini wa Iran, mwendesha mashtaka na mwanasiasa aliyewahi kuwa mkuu wa mahakama ya Irani mwaka 2019 hadi 2021 na baadaye rais wa nchi hiyo mwaka 2021 hadi 2024. Kama mwanafunzi mchanga katika seminari ya kidini katika mji mtakatifu wa Kwadu, rais alishiriki katika maandamano dhidi ya Shah yaliyoungwa mkono na Magharibi katika mapinduzi ya mwaka 1979. Uhusiano wake na kiongozi wa kidini huko Qum ulifanya awe mtu anayeaminika katika mfumo wa mahakama na alikuwa naibu mwendesha mashtaka wa Iran akiwa na umri wa miaka 25 tu. Rais alijipandisha haraka hadi nafasi ya juu na kwa kufanya hivyo alipata jina la utani mchinjaji wa Tehran. Kama naibu mwendesha mashtaka wa baadaye na pia baadaye mwendesha mashtaka mkuu, rais alikuwa sehemu ya kile kinachoitwa kamati ya kifo ya kundi la majaji wanne waliokuwa wakiongoza mahakama mwaka 1988 kuwahukumu tena wafungwa wa kisiasa wa utawala. Maelfu ya wafungwa hawa waliwaua kikatili na kutupwa kwenye makaburi yasiyojulikana. Idadi kamili ya vifo haijulikani, lakini makundi ya haki za binadamu yanakadiria takribani ya vifo 5,000 waliuawa kufuatia hukumu kali za rais. Rais hakuwa tu mtiifu kwa jamhuri na kiongozi wake mkuu Ruhollah, lakini katika miaka ya 1980 alikuza uhusiano wa karibu na rais wa wakati huo wa Iran Ali Khamenei. Khamenei aliendelea kuwa kiongozi mkuu wa Iran kufuatia kifo cha Khomeini mwaka 1989 na bila shaka alikuwa na jukumu kubwa katika safari ya rais kuelekea urais. Mambo yamekuwa ni mengi na minong'ono imekuwa ni mengi. Ni wapi ama ni sehemu gani ambayo ilitokea hicho kifo mpaka ikapelekea kuhusiana na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hivi sasa, ambayo yameendelea kuiliteka na kuendelea kuitikisa sehemu kubwa kabisa ya Iran, ambayo watu wengi wanaamini kwamba Israeli pia inahusika kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kwa baadhi tu ya wafungwa ambao wamekuwa wakiendeshwa. Hasa Khamenei aliendelea kuwa kiongozi mkuu wa Iran kufuatia kifo cha Khomeini mwaka 1989 na bila shaka alikuwa na jukumu kubwa katika safari yake ya rais kuelekea urais wa mwaka 2021. Baada ya rais kuchaguliwa, msimamo wake mkali ulionekana zaidi. Mwaka 2022 aliamuru utekelezaji mkali zaidi wa sheria ya hijabu na usafi. Iran iliyozuia mavazi na tabia za wanawake ilikuwa chini ya maagizo haya. Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 alikamatwa Septemba 22 na polisi wa maadili na Iran kwa kuvaa hijabu isiyo sahihi na alikufa siku tatu baadaye hospitalini, jambo ambalo lilisababisha ghasia kubwa. Miezi ya maandamano ya kimataifa iliyofuata yalikuwa mojawapo ya changamoto kubwa zaidi kwa watawala wa kidini ya Iran tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Mamia ya watu waliuawa kulingana na makundi ya haki za binadamu, yakiwamo makumi ya maofisa wa usalama waliokuwa sehemu ya ukandamizaji mkali dhidi ya waandamanaji. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.